Nataka tu watu wawili ndio watatueleza kuhusu hii maneno. Hata sitaki maneno ya EACC. Hii shamba mtu mwenye anatakana atueleze ni ya nani, ni Mr. Wetangula ama Lusaka. Hao ndio wanajua ni nani amejificha hapo. Kwa sababu hao ndio wako kwa uongozi, si hao ndio wako mbele. So mbona tuende kwa EACC na viongozi wetu wako wenye tuliweka mbele walinde rasilimali ya Bungoma? Shamba kama hii wakitangaza kama ni Kenya Railways inataka kulease, watangaze. Hata mimi siwezi kosa pesa ya kulease kashamba hata hapa Kakwota. Pia mimi niweke project yangu, kwa sababu mimi ni investor katika hii mji ya Bungoma. Niko na biashara hapa ya site 200,000. So mimi hata pia mimi kama wanatangaza kulease hii shamba, I'm capable of leasing. Lakini ni aibu kubwa sana Kenya Railways inaanza kufanyia vitu chini ya maji. Wanalease shamba hata bila kuadvertise, wananchi hawajajua. Hiyo ndio unajua tu kama Nzoia wamelease chini ya maji, kwa sababu tunajua mwenye amechukua ni Ruto, si mtu mwingine. Mimi nataka tu kuambia serikali ya kwamba kuna vitu yenye inafanyika kwa kisa kama hii ya reli hii, kwa sababu kuna manager mgeni amekuja hapa kwa Railways, simjui, lakini ni anatoka Central, amekuja na akaweka tractor ikaanza kulima hiyo shamba. Lakini sasa kama sisi kama Bungoma nini, bunge la mwananchi Bungoma County, tulienda tukamsimamisha hiyo shamba. Yeye asikuja hapa kulima, yeye akuja hapa kulinda mali ya Railways. Lakini shamba kama hii yaachie vijana wenye hawana kazi, na tumeamuru huyo kijana mwenye anapanda nursery hapo katika post hapo aweze kulima, kutandaza hii shamba, aweke nyasi, na hiyo nyasi anaweza uzia watu wenye wanajenga ama miradi ya serikali yenye inajenga, kwa sababu watahitaji nyasi baadaye. So tunataka kuambia serikali yetu, kama tulimtanguliza mbele Mr. Lusaka na Wetangula, hatuwezi vitu yetu iweze kuenda kwa giza hivi na nyinyi muko na wakati tunasema, mnasema ya kwamba ati tupee serikali muda.
Ndio hiyo.
Sasa kitu kama hii tunaweza pea serikali muda na imeenda.
Muda gani? Hakuna.
Hii imeenda na ninasikia wamelease miaka 30.
Hakuna muda. Imeenda.
So mtu mwenye anatakana ajibu hii swali ni Bwana Kenneth Makelo Lusaka, aseme kama ni yake ama Wetangula aseme kama ni yake.
Lusaka.
Kwa sababu najua hii shamba hakuna kuleta hapa anti corruption ama EACC, kwa sababu hao watu wenye wamechukua hii shamba wako above that.
Ndio hiyo.
Sasa EACC watakuja tu hapa kuwaste pesa za serikali. Tunataka tu Lusaka aseme kama ni yake ama Mr. Wetangula aseme ni yake.
Ndio hiyo.
Kama si hivyo, wakuja hapa tutoe hii waya na watangaze, na kila mtu achukue kaposho, hata kama kuweka kakandini aweke.
Kulikuwa na watu wanafanya biashara hapa na walikuwa wameenda reli na wakapewa lease ya kufanya kazi, ya kufanya biashara, kuendesha biashara hapa katika hii uwanja. Na watu walikuwa wamejenga hapa mahospitali, hoteli, walikuwa wanauza vitu sio China, car wash, kila kitu, hata supermarket ilikuwa hapa. Tukasikia national government ikasema ya kwamba hao watu wako hapa ni land grabbing, ni wale watu ambao wamegrab shamba ya serikali, sasa wanatolewa. Punde si punde kidogo tukaona matrakta na watu ya Kenya Reli na maaskari chungu mzima, polisi wa reli wanakuja kufurusha watu hapa, vitu zikabomolewa, wakasema ya kwamba hii uwanja ni ya reli na wamefukuza land grabbing, na reli yenyewe ndiyo ilikuwa imepatiana wale watu ambao walikuwa hapa, ndiyo ilikuwa imewapatia lease, na hapo reli yenyewe ndiyo inakuja kuwafukuza ya kwamba land grabbing. Sasa tunataka kuuliza serikali ya Kenya, Mheshimiwa His Excellency William Ruto, Deputy President Professor Kindiki, Waziri wa usalama Mheshimiwa Murkomen, tunataka kuwauliza na Mheshimiwa wa viwanda katika national government, tunataka kuwauliza wale, huyu mtu ambaye amekuja hapa, mwekezaji huyu amekuja hapa kufence hii uwanja yote, yeye ni nani Kenya? Kwa sababu wale watu walikuwa hapa walikuwa wa Kenya, na huyu ni Mkenya ama ni mtu gani? Kwa sababu tumeona nyumba ndio hiyo amejenga hapa, tunaona huyu mwekezaji anaweka hospitali, amegrab hii shamba yote, amefence huyu mwekezaji. Hatujajua huyu mwekezaji ni nani, ako na nguvu gani ya kushinda Wakenya. Sasa tunataka kuomba serikali ya Kenya, sisi kama wakaaji wa kaunti ya Bungoma, kwa sababu watu wetu walikuwa hapa wakipata riziki hapa wakipeleka watoto shule, walikuwa wakipata riziki hapa wakipeleka watoto kukula. Saa hii vile tunavyosema hivi, sisi Wakaaji wa kaunti ya Bungoma, huyu mtu ambaye amefensi hapa, kama Kenya Reli, director wa Kenya Reli na mawaziri, kama watakuja wazi wazi kutuambia huyu ni nani, sisi hapa katika hii kaunti ya Bungoma, huyu mtu, hizi waya tunampatia makataa, tunapatia serikali makataa ya siku 21 waje peupe watuambie county commissioner wa jimbo la Bungoma, kwa sababu yeye ndiye mwakilishi wa national government katika hii kaunti ya Bungoma. Tunataka akuje hapa na akuje wazi kwa vyombo vya habari, aelezee wananchi wa kaunti ya Bungoma ambao yeye anawakilisha, awaambie huyu mwekezaji huyu ni nani na amekuja hapa kama nani, na wale walikuwa hapa hawakuwa binadamu, na pia walikuwa hata wameenda walikuwa pia wamepewa lease. Wale watu wa anti-corruption, wale watu wa anti-corruption katika hii kaunti ya Bungoma, sijajua. Tunataka kuuliza Mheshimiwa Rais William Ruto na mawaziri, tunataka kuwauliza Mheshimiwa Rais, sisi Bungoma tulikukosea nini? Hata EACC peke yake Bungoma hakuna, kwa sababu watu wanakuja kufurusha watu hapa na wanajifanya hao ndio wenye shamba, na kuna watu ambao walikuwa hapa wakati Rais, Mheshimiwa Rais, unasema ya kwamba watu ni bottom up, wafanye biashara, unawekeza watu kwa biashara wafanye biashara, na hapa hivi watu mtu mmoja anakuja kukirab shamba eka 3, na hiyo eka 3 ilikuwa na watu zaidi ya 50. Saa hii imekirabiwa na mtu mmoja.
Ninapozunguka hapa na vijana, tunapofanya biashara ya tuktuk, mimi hasa ningeomba kweli kama hii county government na national government ingekuwa kweli inajali maslahi ya watu wadogo, vile tulikuwa tunasikia mambo ya bottom up. Hata mimi nilikuwa na expect kwamba wakati tulikuwa tuna raise issue ya kusema kwamba watu wafanyie hapa hata kama ni parking ya tuktuk ama wanaweza piki hapa watu wakienda, ilikuwa ni ngumu. Watu waambia kwamba hii shamba ina wenyewe. Sasa kwenyewe mimi ninapoangalia nyuma na pale ni mtu mmoja ambaye amefence from kuanzia kwa ile former supermarket hadi mpaka juu around 3 acres, ambapo tuktuk kama mimi kama chairman wao, tuktuk hapa kama zingekuwa hata kama ni 100 zingekuwa zinafanya kazi depending na ile ushuru ambao wanalipa. So ninaomba hata national government waangalie kwamba kweli kama tuna mambo na ushuru na mambo ya bottom up, waangalie hapa na wasaidie pia vijana wengine ambao wanataka wakue, wasichukue tu kama mtu kwamba amekuwa na pesa ama amekuwa bulldozer, yeye ndiye anapewa eka yote zote katika town. Pia sisi tunaweza lease na tunaweza pewa nafasi kwa sababu tunatoa ushuru. Na naomba mambo na ACC. ACC kwamba hapa Bungoma County kama hatuna ama wanaangalia ni kaunti gani wanaenda. Unajua pia yetu wangaangalia kulingana na mambo ya reli, kulingana na vile fence imepigwa, vile nyumba imepigwa na wale watu ambao walitolewa, vile walienda na vile walikosa biashara. ACC pia tunaomba Mheshimiwa Ruto utuangalie hapa Bungoma na ifanye kazi. Asante.
Za watoto.
Jambo la kimbolea mbolea. Jambo la kimbolea mbolea.
Hata banza kona mafungo na